Warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji ambaye unamfuatilia Sheikh Othman Maiko katika mitandao mbalimbali ya kijamii akiwa anaendelea na harakati zake kadha wa kadha, na tuko naye hapa akiwa bado anaendelea kuzungumza mambo yaliyo mema zaidi kwangu na kwako pia, na sasa akiwa anazungumza mahusiano na ndoa kwa ujumla. Leo amewaalika hapa mashehe wawili hawa ama watu maarufu wawili, watu mashuhuri hawa, Baba Kirwasha, lakini pia tuko na Mwalimu Dimoso. Mengi watazungumza wao kuhusu mahusiano haya ya ndoa ambayo sisi tunatatizika nayo, yanatutoa machozi, lakini kwa namna gani yanatutoa machozi. Labda tu niseme kwa pamoja, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hili ni jopo ambalo niko nalo hapa. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuanza tu kama hivi, lakini kwa sababu shekhe yupo mwenyeji wetu hapa na ndio mlengwa wa hili ambaye yeye atamkaribisha huyu, atamkaribisha huyu. Ni kunasihi tu, endelea kumfuatilia Sheikh Othman Maiko katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sheikh Othman, tuingie kwako sasa moja kwa moja. Jambo hili ambalo umekuja na fikra hizi kubwa sana. Labda kipi kwanza kimechagiza kuanza na hili?
Alhamdulillah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ayuha almushahiduna alkiram, as-sayyiduna was-sayyidat. Ama leo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka sasa la zilna ahyaan, bado afya zetu zinaendelea. Wallahi hii ni neema kubwa, lakini neema ambayo Mwenyezi Mungu leo ametupa, alhamdulillah, ndani ya umri tuliokuwa nao wakati huu tumekaa tunafikiria dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni taufiki ambayo inatubidi kumshukuru Mwenyezi Mungu ili apate kutuongezea. Hili ni jambo muhimu sana. Tumekaa hapa, lakini lengo kubwa zaidi ni kwa ajili ya kuifikiria dini ya Mwenyezi Mungu. Wataalamu wanatuambia mtu akikaa muda wa kumkama ng'ombe au ngamia, muda ule wa kukama tu na kujaza kilita, lakini ni kwa ajili ya kuifikiria dini ya Mwenyezi Mungu, basi jambo hilo ni bora kuliko ibada ya miaka 70. Na ndio maana sana Abu Bakar as-Siddiq alinena siku hizo akasema yuko tayari kuwaona hata wakeze Mtume wanaburuzwa na mbwa mwitu, lakini hayupo tayari katika maisha yake akaona sehemu kuna pancha, kuna mapungufu ya dini, akiwa anasema ayanqusu din wa ana hai, inapunguaje dini na mimi niko hai? Dini ina mihimili mingi ya kuzungumza, ina mambo mengi ya kuzungumza. Mmoja asema, basi nisiarudie maneno yake kutawilisha, lakini kwa kifupi tu ni kwamba sehemu ya dini kuna jambo lilianzia mbinguni. Ni jambo moja adhimu ambalo hata watu wa dini nyingine, ima ni Myahudi au ni Mnasara, hili jambo akilifanya namna Uislamu unavyolikubali, hata akija akiingia katika dini, lile jambo hatulirudii tena, kuonesha Uislamu una tabia, ukiona jambo zuri unalichukua, haulipingi. Tuliwakuta Wachina wanampaka zile hijama zile cupping kuumika. Waislamu waliendeleza jambo hili, lakini zamani Wachina walikuwa wakifanya. Lakini jambo la pili ni jambo la ndoa, na hii ndoa, yani ndani ya Qur'ani kuna hutuba nyingi sana. Mwenyezi Mungu ameliita ni vazi, Mwenyezi Mungu ameita ni nusu ya dini, imeitwa kwa milango mbalimbali hili jambo la ndoa. Na hili jambo la ndoa ni jambo ambalo linaumiza watu, linaumiza vichwa kwa wingi sana. Sasa leo katika nchi yetu ya Tanzania naweza nikasema khutaba, wazungumzaji ni wengi sana, lakini miongoni mwa mazungumzaji na sisi tumo, kwa sababu Allah anasema kumwambia Mtume fanya kazi, fasayara Allah, Mwenyezi Mungu ataona hiyo kazi. Tena imekuja sini tamfis liufidu takrib, muda mchache Allah ataona, na Mtume na waumini. Yani ukifanya kitu katika jamii, watu wakisema Sheikh Abdurrahmani Babia Kilwasha, Mwalimu Dimoso, Mwalimu Uthmani, nashukuru nasaha yako imenisaidia kadha kadha, ujue Allah ameona na Mtume ameona na watu wameona. Na Mtume anasema rahimallahu mraa arafa makanahu wa kafa inda haddihi, Mwenyezi Mungu anampa rehema zake anayejua position yake ni wapi, akasimama bila kuhimizwa. Haina haja Sheikh Dimoso mpaka atafutwe kwamba bwana wewe una mawaidha mazuri ya kusaidia nasaha za ndoa, kwa hiyo tunakuomba utoe. Yeye ajue ni position yake bila kuombwa afanye. Basi akifanya hivi rehema za Allah ziko juu yake. Sisi tumekaa, mashallah, leo tutapata nasaha. Hizi nasaha tutakazozipata ni nasaha ambazo zitaendelea, lakini uendeleaji wake nitauhitimisha mwishoni. Lakini naomba nitengeneze barabara ambayo hii barabara haina mashimo ili mashehe wapite vizuri. Msamiati wa Kiswahili ukisema ndoa kwa neno la Kiswahili, basi ni sentensi ambayo ina herufi nne. Herufi ya mwanzo ni ile n, ndo hiyo ndoa. Leo ukiwauliza watu tumeoana, lakini ndoa ni nini, mtu hajui. Sasa kama hujui, wewe umeingiaje kwenye hii ndoa? Kuna ibada yote ambayo unaruhusiwa kuingia bila kusoma? Ndio maana Mtume nubia biiqra, Mtume alipewa utume kwa kuambiwa hebu soma, na akafasiri aya hii akasema alilmu dhalatal mu'mini, elimu ni kipotewa cha muumini, popote atakapokipata huwa haqu biha, yeye ndo ana haki zaidi. Ahaqu yuljam min alibili, usione kinachofaa kununuliwa kamba na kukokotwa labda ni ngamia peke yake. Elimu itafutwe kila njia. Ndio Mtume asema utul bil ilmi walau bisini, hata nchi za mbali tutafute elimu. Elimu ni kitu muhimu sana. Sasa leo ndoa za Kiislamu zimekithiri talaka, na tulivyofanya uchunguzi miezi mitatu minne watu wanaachana vibaya vibaya. Sheikh Abdurrahmani, kaka yetu, mwalimu wetu, talaka si dhambi bali ni ibada, wala talaka sio sababu ya mtu kupelekwa motoni.
Naam.
Na talaka inaweza ikawa neema katika neema za Allah, lakini talaka bila ya sababu ni kosa, ni dhambi. Ikiwepo sababu si dhambi. Ndio maana Nabii Allah Ismail ni nabii, lakini kaamrishwa na babake nabii aache. Amir al-Mu'minin Umari alimwamrisha mtoto wake, kwa sababu Allah anajua islahia, hataki tuachane. Lakini ufikiri isingekuwepo talaka, maisha yangeendaje? Watu wangefikishana pabaya sana. Sasa hayo ni mambo ambayo yanahitaji utatuzi, ni watu lazima wasome mambo ya ndoa. Sasa hii ndoa ukisema N, hiyo N ya mwanzo ndo ile ndoa yenyewe. Hii ndoa ina taratibu, ina masomo, na miongoni mwa masomo yake wanasema ulama, kun hadaqa, uwe na macho kweli kweli kutaka kuijua ndoa, kwa sababu kuoa kwenyewe kuna sharti karibia 19. Nikidokoa tu kwa kifupi ndio kuisoma ndoa. Wanasema usimuoe mtu ambaye unamfahamu lakini humjui. Umefahamu kwenye mitandao ya Facebook, umemwona tu anapita lakini humjui. Na watu wengi, mimi nishawahi kufanyia counseling ndoa, watu wameoana, mwanamke anaishi Mombasa, mwanaume anaishi Tanzania, walikutana kwenye mtandao wa Facebook, wa Instagram. Hii ndoa ilikuwa ina mashaka makubwa sana. Ili mtu umjue, kwanza ujue historia ya mahusiano yake kabla yako. Ashai kuolewa, kaachika, cheti cha talaka kiko wapi? Yaani kuna mambo hasa hapa mjini, kuna uhuni ambao unaofanyika, mtu anatengeneza ndugu wa uongo. Nishai kumfanyia mama dua, aliolewa na mtu afu baadaye yule mtu akampa talaka tu. Ambia kwani unaniacha? Ambia mimi lengo langu ilikuwa si kukuoa, isipokuwa mimi ni mchawi. Tulikuwa tunatafuta mtu wa kutoa kafara, tukaona nyota yako inang'ara. Sasa nitakupataje? Nikatumwa na wachawi wenzangu, wewe ni kuoe ili tukumalize. Nimejaribu kila njia, nimeshindwa. Lakini nimekuweka vitu, mimi mwenyewe kuvitoa siwezi, na sijui shehe gani atavitoa vitu hivi. Lengo langu ilikuwa nkula nyama yako tu. Kwa sababu mtu alitaka kuolewa na mtu ambaye anamfahamu lakini hamjui. Mapenzi yana stage 5. Kuna mapenzi ambayo yanaitwa taalluq, Kuna mapenzi ambayo yanaitwa swababa, wanasema kama yanzil min qimam aljabal. Kuna mapenzi yanaitwa gharam, ndio ila Allah masrifa na adhaba jahannam adhaba kana mpaka mwisho. Kuna mapenzi yanaitwa shaghaf, mratul azizi tura unakuta katika suratu Yusuf. Na kuna mapenzi yanaitwa ishq. Hii shaghaf wanaita ni hubbul qatil, Kiswahili wanasema ni mafuriko katika mapenzi. Maanake mapenzi mara nyingine ananyeshewa na mvua, ukatafuta mwamvuli, saa nyingine anapata upepo ule wa mawimbi, lakini anapatwa na mafuriko, kuyumba. Mapenzi ya mafuriko yako hivi, ambayo ndio hiyo shaghaf. Watu kuondoka na mtu ambaye hawamjui. Unakuta kijana mtaani anamtongoza mwanamke, sawa, anamuona akienda hivi, na yeye kijana bodaboda kakaa pale, anamtongoza, anamchumbia yule mwanamke, anauchuma moyo wake, kwa sababu mwanamke maneno mazuri kwake yana thamani kuliko nyumba ya almasi. Anampa vilma, anampa vilma, yule mwanamke anapumbazika na yule, halafu anauchuma moyo wake kwa kumpa gift, shika hiki, shika hiki, shika hiki, shika hiki. Mwisho anampamba, anamnunulia simu pengine ya milioni 2. Lakini huyu kijana hamjui, anamfahamu tu kwa sababu anapaki bodaboda pale. Sasa mwisho kabisa vile alivyouchuma moyo wake, anampa shaghaf, mapenzi ya mafuriko. Usiku mtoto ni gatikali, anamwambia naomba utoke maidia, twende kwangu. Anambia nitatokaje? Ambia unashindwa kutoka kwa ajili yangu, kwa sababu kashamchanganya. Unakuta yule mwanamke anakubali, usiku anatoroka, anaruka geti, kwa sababu amepata mapenzi ya shaghaf, kajazwa. Anaenda na mtu anamfahamu, hamjui. Wakienda wanaenda geto, akienda kuingia geto anakuta ndani kuna wanaume 10 wanamsubiri yule mwanamke, na ni mwanamke bikra. He, vipi? Ambia sio vipi, mimi kazi yangu bodaboda, kwa siku napata 5,000. Simu ya mtu, haki zao, wanabakwa, wanakufa kwa sababu wamepata mafuriko katika mapenzi. Sasa kumjua mtu, ujue historia ya mahusiano yake kabla yake, na ili ujue wewe mwenyewe funguka. Mimi nakupenda, lakini nina watoto wa nje ya ndoa, wawili wapo kwa babu, watatu wapo kwa mama, na wewe, na yeye atakwambia na mimi ninao 8. Ukiangalia familia ishapatikana, mnaanza kujuana mapema. Tatu, usioe mwanamke wa kuunganishiwa au mwanaume wa kuunganishiwa. Nne, usioe mtu ambaye, yani kuna vipengele mpaka wakasema ndoa au uchumba ni kivuli cha ndoa, sio ndoa kamili. Na maana chini ya kivuli hapa kuna mengi yanaweza yakajificha. Na maana hivi sasa kama mchumba wako ana tabia ya uongo uongo, usimvumilie, baadaye atakuwa muongo zaidi. Mchumba ambaye unatakiwa wewe akufae afike 100%. Akifika 99% ndo mchumba wako, hakuna kumvumilia. Akifika 99%, hata kama mshapokea posa, rudisheni, tutalipa. Kwa sababu afadhali uvunje uchumba kuliko kuvunja ndoa baadaye. Kwa sababu ukivunja ndoa baadaye, hasa mwanamke, yeye ndo anaathirika. Mtatenda dhambi, dhambi yenyewe mtakuwa mmepata watoto. Na watoto wanaathirika sana wakikosa malezi ya baba na mama, wanapungua nguvu zao za ufahamu akilelewa na single mother. Hili ni kosa moja kubwa sana. Sasa akipita mwanaume, hasa watoto wa kike, baba, wewe sio babako yule. Mama, babangu yuko wapi? Ambia babako kasafiri, afu unaingia ndani unalia mwenyewe. Ulikurupuka. Ndio maana ukileta mchumba wako kutoka shule, wazee wamekula chumvi nyingi, bwana huyu mtu hatumjui, wewe unasema asiponioa anaenda kujitupa kwenye mto. Mwisho anasema mtoto akililia wembe mpe. Mabinti wengi wameolewa, wamejua kilichomtoa kanga manyoya, ndo wamebaki majumbani wanauza sambusa mitaani, wameachika na mtoto mmoja, shapoteza soko. Na huyu kuolewa ni ngumu kwa sababu kila mwanaume hapendi kula mifupa ya mwenziwe. Umeelewa sasa sawa?
Naam.
Hapendi kula mifupa ya mwenziwe. Na upande wa wanaume pia kuna sifa za mwanamke wa kuoa. Mwanamke ambaye anajua sifa zake za mikono, yani kazi zake za mikono. Kama hajui, basi hata mwili wake kushughulikia itakuwa ni shida. Kuna kazi ambazo itakiwa umpate mwanamke yupo tayari, sawa, yupo tayari kukuelewa na kukutii hata kabla ya kumuoa, hambishani. Umpate mwanamke ambaye yupo tayari kuwaheshimu wazazi wako mapema mapema kabisa. Hivi ni katika vigezo kwa ufupi sana. Sasa hili neno N Ndio kuisoma ndoa hapo. Sasa hii ndoa isiposomwa, kuna kitu kinaitwa D kinakuja mbele, inaingia dosari, inaingia kasoro, inaingia mapungufu. 99% ndoa zote zina mapungufu. Wacha utokee ugomvi wa kawaida utavumilika, lakini sio ugomvi wa ndoa. Na huu ugomvi wa ndoa ninavyokuambia maalim, mpaka ndani ya mashehe, ndani ya maustadha hakuna amani, watu vidole mpaka machoni. Na alama ya mapungufu ni watu kudaiana talaka, kupigana mpaka kutaka kuuana. Na mwisho baada ikiingia hiyo doa, kuna herufi gani inakuja?
Oh.
Inakwambia huyu siyeoa kifaa chengine, huyu umepotea. Kama ni mwanamke, huyu siyeolewa sehemu nyingine, ndio pale nipe changu, nipe talaka yangu. Nani hajaliwa talaka? Hiyo sisemi. Sasa haya mafundisho tunayapata wapi? Naye Sheikh Abdurrahmani, naye Sheikh Mwalimu Dimoso, na mimi nipo. Hembu kidogo hii barabara maana sijaichimba mashimo, iko tambalale.
Ndio.
Hembu waseme, alafu kuna zawadi tuwape watu ambao wanatufuatilia katika online hizi.
Labda Sheikh Othman, kwanza ni kushukuru kwa utangulizi mzuri sana wakati unaendelea kuiweka barabara sawa, na mpaka umeweza kumuita hapa Sheikh Abdurrahman, ama kama tulivyozoea kumuita Baba Kiruasha, lakini pia yuko mwalimu pale, mimi namuita mzee wa saikolojia yule, mzee wa kukarabati ndoa.
Naam. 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 Naam.
Labda kipi kimechagiza kwanza mpaka ukaamua kuwatafuta hawa wataalamu wawili tuzungumzie hii misingi ya ndoa, jinsi ya kuikarabati? Kipi kimechagiza hasa mpaka umeamua kuwaleta?
Kwanza kabisa rehma ya Allah, alafu naweza nikasema tumetafutana.
Naam.
Kwanza mashallah jambo letu ni moja, na tumeona ile population ya watu wanahitaji nini.
Ndio.
Alafu siku moja hatugombanii fito au nyumba haijengwi na nguzo moja. Sasa tulivyoliona hili tukaona haja nyingi za Waislamu. Binafsi kama mimi, watu wengi wanaonipata katika mtandao wa internet, wallahi kazi zangu ni nyingi. Afadhali usaidie watu wachache kuliko ukabeba watu wengi afu ukawa unashindwa kutatua zile ahwali zao, miongozo yao. Mimi binafsi nasema nilizidiwa, lakini baada ya kuzidiwa, ukaka sio katika kuzaliwa, hata katika dini.
Naam. Tayeb.
Hawa wamekuwa mashehe kabla ya sisi. Kwa hiyo sisi kielimu hawa ni kaka zetu, ni baba zetu, na midamu tulivyotafutana basi fikra ikaja, kwa sababu kila mmoja ana fursa ya kutoa fikra kwa ajili ya dini. Tukaona tuunde tume moja, halafu tufanye nini, nitasema baadaye kwamba itakiwa tufanye nini.
Tayeb. Mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia online hii ya Sheikh Othman Maiko, lakini pia kufuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii, Sheikh Othman akiwa amekuja na fikra hizi za kujenga mahusiano yaliyo mema sasa ya ndoa ama kukarabati ndoa. Amewalika hapa vigogo wawili ambao tuko nao. Lakini upande wako Sheikh Abdurrahman, kama ilivyozoeleka, ama Baba Kirwasha, Sheikh ameanza vizuri. Ameanza na herufi nne hizi za kuzungumzia NDOA, lakini tukiwa bado tumestiki kwenye herufi ya kwanza N ambayo ni ndoa. Twende hapo kwanza kabla hatujaichambua herufi ya pili D ambayo ni dosari. Kwanza tuingie hapa kwenye ndoa. Labda kipi ambacho wewe unakiona katika ndoa hii? Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Othman Maiko Online TV.
Wa alaikum salam.
Ni jambo ambalo liko wazi wala halikujificha kuhusiana na swala la ndoa, kwamba ndoa ni jambo ambalo tahuzu ukula nnas wal mujtama, linagonga akili za watu na jamii.
Tayeb.
Watu wakubwa, mtu anaweza kumwona mtu ana cheo kikubwa lakini anachelewa kwenda nyumbani kwake, pia hana raha, anabaki kwenye mgahawa tu nini, maana nyumbani kule akifika mambo mabaya, hakuna raha. Na mtu anaoa ili apate raha. Hakuna raha utakayoipata kama utakayoipata nyumbani kwako, wala hakuna karaha utakayoipata kama utakayoipata nyumbani kwako. Inauma sana, na raha ni nzuri sana ukipata nyumbani kwako. Kwa hiyo hili swala la ndoa ni swala ambalo jamii zote duniani tuseme ni jambo ambalo ni katika matatizo ambayo yanagonga akili za watu na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo, na kwa nini iwe hivi? Ni jambo muhimu sana, ni jambo nyeti sana.
Lakini ukiangalia kutokana na matukio ambayo yametokea katika hizi ndoa, unapata moja kwa moja kwamba ni elimu, watu hawana elimu ya ndoa, aidha mke au mume. Yuko binti mmoja mdogo tu, kuna kitabu kinaitwa Alinambia Bibi Yangu, na mara nyingi wanaotoa nasaha za ndoa ni wale watu wazima wale. Yule bibi alikuwa na miaka kama 60 hivi. Kwa hiyo ana kitu, kuna kitu kinaitwa khibra, uzoefu. Maana ile elimu yako ya kuisoma darasani inashindwa na kitu uzoefu. Kakaa miaka 60 yote anakaribia kuaga dunia sasa. Kwa hiyo anawaita wajukuu zake kuwapa wa kiume na wa kike, ndoa ikoje. Sasa tusende mbali sana. Sasa katika hii kitabu kuna alimnukuu binti mmoja anasema, ningepata mtu ambaye angenielekeza na kunifundisha mambo ya ndoa, ndoa yangu isingeishia kwenye talaka. Huyu binti anasema hivi, yani huyu, haya maneno kwa katika hicho kitabu cha huyo bibi.
Bibi huyo, binti.
Binti anasema, huyu binti wakati kashachika, asema ningepata mtu wa kunielekeza, nikapata mtu wa kunielimisha kuhusu mambo ya ndoa, ndoa yangu mimi isingeishia kwenye nini? Kwenye talaka. Na hali ndivyo ilivyo kwa mabinti wa leo na vijana wa leo. Ina maana kwamba ndoa ya yule binti ilivunjika, lakini uwezekano wa kutokuvunjika ile ndoa ulikuwa upo. Lakini kashatoka kwenye ndoa, ndio anaona oh, kumbe ningefanya hivi, ningefanya hivi, ningemjibu hivi mume wangu ni basi mambo yangekuwa ni mazuri. Lakini elimu hiyo alikuwa hana. Kwa hiyo alikuwa anajibu kama vile anavyojibu watu wengine. Labda awe ni mwanamke asema bwana niache bwana, nina kwetu bwana kunichukua. Anasema niache, niache, mume anavumilia, lakini kuna siku aachwa kweli. Pale ambapo hakutegemea kuachwa ndo aachwa kweli. Au kashatulia na kula raha, ambaye wewe ulikuwa sema nikuache mimi, sasa nakupa talaka yako. Na mume naye akikidogo, bwana mimi nitakuacha wewe, imeenda, nitakuacha wewe kila kitu. Mwisho yule mke hasemi nini, mwisho niache, niko tayari sasa hivi, niache niondoke. Hataki kata, nataka talaka yangu. Haya yote yanaletwa kutokana na nini? Watu hawana elimu za ndoa. Kwa hiyo jambo la elimu ya ndoa ni jambo muhimu sana. Labda nikitoa faida kidogo katika mambo ya ndoa, watu wengi sasa wanaoana kwa ajili ya maisha. Ndio maana watafuta wanaume wanasema mimi sitaki kuoa goalkeeper, yaani mwanamke ambaye amekaa tu hana kazi, anataka apate mke ambaye ana kazi, anaingiza. Ndio ambaye kwani huyu mwanamke mwenyewe unataka aolewe, ana kazi gani? Anafanya nini? Yaani kwamba yote ni kuangalia nini maisha, na pia ni sababu ndoa kufanyaje, watu hawafiki mbali. Lakini kama watu watakwenda na ile inapatikana kwenye elimu kwamba waoane kama alivyopanga Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi watu watafika mbali. Alivyopanga Mwenyezi Mungu na mtume wake ni nini? Sikiliza maneno haya mafupi hapa. Mwambie mwenzako, la tagulli I love you, tell me uhibbuka fillah. Usimwambie mwenzio, yani maana mwambie mwenzio kwamba usiniambie I love you, niambie mimi nakupenda kwa ajili ya Allah. Kitu chochote utakachokifanya kwa ajili ya Allah, anayekisimamia ni Allah. Kitu kikisimamiwa na Allah, kuna mapungufu gani? Kitaharibika vipi? Na anayesimamia ni yule mwenyewe ambaye ameumba kila kitu, vitu vyote viko chini yake. Kwa hiyo watu hawawani kwa ajili ya Allah. Vigezo alivyoweka Allah watu havitaki, vigezo alivyoweka mtume watu havitaki. Kwa hiyo wakipata watu elimu hii kwamba mimi naoa kwa ajili ya Allah, nampenda mwenzangu kwa ajili ya Allah, sasa huu ndio unaitwa upendo, alhubbu alhaqiq. Ndio maana ndoa hazidumu. Lakini tukipendana tukaoana kwa ajili ya Allah, basi Allah atakuwa na sisi na tutafika mpaka kesho siku ya Kiyama, siku ambayo atasema Mwenyezi Mungu, aina almutahabuna lijalali au bijalali, wako wapi wale wanaopendana kwa ajili yangu mimi, niwaweke katika kivuli, siku ambayo haina kivuli ila kivuli changu. Na haya ndio aliyofanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kampenda mkewe au kapenda wake zake, lakini mfano hai kwa Khadija mpaka amekufa, akichinja mbuzi achukua nyama apeleka kwa marafiki zake, yote ni kumpenda yule Khadija. Sisi hujamwacha mtu hajakufa naye pale pale, lakini vurugu tupu. Ni kwa sababu Mtume alimpenda mkewe kweli kweli.
Na mapenzi ya kweli ni mapenzi kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo elimu ya ndoa inatakikana ili watu watulizane katika ndoa. Hivi sasa watu wanavurugana tu, wameonana huko sijui chuoni, sijui wameoana sijui huko Mzumbe wamekutana, basi kamuona tu mwanamke hapo barabarani, basi mtu anakurupuka tu. Watu wanaongea sana, kina Sheikh Dimoso anaongea, kina Sheikh Othman Maalim anaongea, lakini jamani, tumejitoa mwahanga sasa hivi, tunataka sisi tuweke sehemu maalum ambao mtakuja kuchota elimu ya ndoa biidhnillah, na muone mambo yenu yatakavyokuwa. Hata kama umeshaoa lakini mambo yanayumba yumba, nasaha zipo, mambo yapo, ni nyinyi wenyewe tu. Ukitaka kheri utapata kheri, ukitaka raha katika ndoa utapata raha, kwa sababu raha hainunuliwi dukani wala sokoni wala haishuki kutoka mbinguni kama nyota ya jaha. Raha iko katika milki yako, milki ya mkono wako. Kwa hiyo ukitaka raha utapata raha, na ukitaka karaha utapata karaha. Karibuni kwenye elimu ya ndoa. Sheikh atamaliza zaidi hapa, mimi naishi hapa.
Mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia Sheikh Othman Maiko katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia usisahau kusubscribe Othman Maiko Online TV, utayapata haya na mengi mazuri kutokea katika kituo chake. Baba Kiruwasha, wakati namalizia kwako Mwalimu Dimoso, naona muda mrefu unaniambia kwamba na mimi nataka niongee uizungumzie ndoa. Baba Kiruwasha, swala la hili la kuachana ni moja ya dosari za ndoa, ni sahihi?
Naam.
Niko sahihi?
Uislamu ni dini nzuri sana, kwa sababu aliyeleta hii dini ni wale hii dunia yake.
Naam. Sahihi.
Talaka kwanza, nikianza kwa mwanamke, kama ataachwa, talaka sio mwisho wa safari. Waswahili wanasema, Mwalimu Dimoso wanasema kuvunjika kwako leo,
Sio mwisho wa uongo. Je,
kupasuka kwa jamvi sio mwisho wa mazungumzo.
kuachana hapa ni dosari ya ndoa sio dosari?
Nakuja
Maana nataka tuizungumzie tukimaliza kwa Mwalimu Dimoso kwa.
hapa kuna majawabu mawili.
Kuna majawabu mawili. Bismillah.
Kwanza kwa kuangalia kwa moja kwa moja ni dosari, lakini tukiingia ndani tutapata jibu.
Ni dosari ya ndoa. Basi tukome hapo hapo. Tukija kwa Sheikh Othman Maiko tutakuja kujua kama ni dosari ama sio dosari. Mwalimu Dimoso, nadhani ufunguzi tumeupata hapa wa Sheikh Othman Maiko, lakini pia Baba Kiruwasha naye akiwa amezungumza kwa namna moja jinsi gani ndoa hizi zilivyo, zinavyotakiwa, nini maana ya ndoa. Tuje kwako moja kwa moja, mwalimu wa saikolojia ya mapenzi, mwalimu wa kukarabati, mwalimu unazungumza hasa masuala ya ndoa. Karibu.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zuyyina linnas hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fidda wal khaylil musawwama wal an'am wal harth dhalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Tumshukuru Allah, rehma na amani kwa mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah autangazia ulimwengu kwamba nimewapandikizieni hisia za kimapenzi katika mioyo yenu nyie wanadamu. Mapenzi ya kwanza ni wanaume kuwapenda wanawake. Mapenzi ya kwanza ni wanaume kuwapenda wanawake, kinyume chake na wanawake nao kutupenda sisi wanaume. Yaani namna wanaume tulivyodata kwa wanawake na wanawake wamedata kwetu, kwa hiyo tumedatiana. Unaona?
Labda mwalimu kidogo hapo hapo kwenye kudata hapo, labda mtu anaweza kujua data zile kwenye simu, washa data sijui, hebu kidogo katika ufafanuzi.
Vijana wanakudata, yani mtu kumpenda mtu kihisia, kumfungulia mlango katika moyo.
Kumpenda zaidi na twaibu.
Kwa hiyo itifaki, Allah anatangaza itifaki ya hisia kwenye moyo. Namba moja ni wanaume kuwapenda wanawake, kinyume chake. Lakini nafasi ya pili ya mapenzi katika moyo ni hawa wanandoa sasa kutamani kupata watoto. Watoto wamechukua nafasi ya pili katika moyo. Lakini nafasi ya tatu, wal khayl musawwama wal qanatir al muqantara, Allah akikusudia hapa mrundi wa dhahabu, manake ni uchumi. Hayawezi kaenda maisha ya ndoa, mahusiano ya mzazi na mtoto bila nguvu ya nini? Ya uchumi. Vikatajwa vingine, sekta ya usafirishaji, kurasimisha rasilimali za hapa ziwafikie wa pale. Lakini mwisho mifugo na mimea. Mwisho kabisa yeye anasema hayo yote mapenzi yenu kwa wanawake, iwe kwa wanaume, kwa watoto, kwa mali, Msifikie mara mkapata hati chafu. Kupitia kupenda kwenu msije mkapata hati chafu. Tahadharini. Tahadharini mapenzi kwa watoto, asije kawapa hati chafu. Mapenzi katika mali, msithubutu mikono yenu kuja kunuka damu za watu, dhulma. Allah mwisho huku anakuja kuonesha kwamba safari yenu kupitia mapenzi mrudi salama akhera. Safari yenu kupitia kupenda, vyote vitu hivyo vitaja, basi msitoke nje ya mstari, bali mapenzi yenu wadhibiti, mrudi salama akhera. Wallahu indahu husnul maabe, yaliyo kwa Allah ni bora zaidi kuliko hayo mapenzi yenu kwenye hayo maeneo. Sasa hapa kikubwa tunajaribu kutafakari watu wa takwimu za talaka duniani, watu wanaodeal na divorce statistics in the globally or in the world, wanasema in every 100 marriages, katika kila ndoa 100 zinazofungwa basi 50 zinavunjika kabla ya kufikisha umri wa miaka 5. Yani kila ndoa, fanya tafiti, kila ndoa 100 zinazofungwa 50 hazidumu zaidi ya miaka hiyo 5. Na watu wa RITA nao wanaodeal na kuweka takwimu za vizazi, vifo na talaka wamekiri hilo kwamba spidi ya talaka ni kubwa. Swali linakuja, ikiwa aliyeumba ulimwengu anautangazia ulimwengu kwamba mapenzi baina ya mke na mume ndio mapenzi namba moja, leo mbona yamekuwa ndio makwenzi namba moja? Tunakwama wapi sasa? Ina maana Allah kanuni yake anasema kweli, sadaqallahu alazim wa sadaqa rasulul karim, huwa wanasema kweli. Sasa mbona hapa kwenye ndoa badala ya mapenzi wengi tumeshiba makwenzi? Badala ya utulivu mbona sasa watu wengi wanaishi kwa maumivu? Tunakwamia wapi? Kwa hiyo ipo haja, jamii ya Kiislamu ina deni, haijapokea fungu la kutosha la kimaarifa katika hii nusu ya dini. Kwa maana kinachoonekana sasa, wanandoa wengi wamefanikiwa kuunganisha miili kwenye majumba, lakini hawajaunganisha hisia. Miili imeungana, lakini mioyo haijaungana. Tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Ukiwaona waza wanainuka, wanaondoka kwenye majumba mageti, unawaona watu wanaonekana japo na tabasamu, lakini walio wengi mioyo yao inavuja damu na hawana hamu. Sasa kutokana na hilo, kwa sababu tumeunganisha miili, tumeacha moyo. Moyo ndio injini. Gari linavyokuwa, hata bodi liwe zuri sana, kinachoangaliwa ni nini? Ni injini. Hata brother Mungia, mwalimu wangu hapo, ukienda kununua gari unataka kwanza kuwashia usikilize. Ukisikia injini inalia mpaka inapiga mluzi mchicha, sema nimeielewa.
Uangalie hata tairi engine.
Lakini kama bodi zuri lakini injini manyanga, sema hapa hamna kitu. Nini makusudio? Kwa maana yani moyo ndio injini ya kuendesha. Sasa moyo injini ikinoki, bodi halina faida. Watu wengi mioyo imenoki kwenye ndoa, inahitaji kufanyiwa overhaul. Injini zishushwe zifanyiwe overhaul, bi maana nguvu kubwa itumike ushauri na saa, guiding and counseling in marriage based issues, inatakiwa kwa nguvu zote. Nchi za wenzetu kuna vituo maalum vya ushauri na saa. They are running these services of guiding, of providing guiding and counseling in marriage. Wanatoa hizo huduma. Sisi Tanzania bado tuko nyuma, ulimwengu wa mwisho. Si kumfuata shehe ukiwa na tatizo, uende kwa shehe ukiwa bado huna tatizo, umerelax, ufahamishwe, uoneshwe njia. Sasa kinachoonekana kwamba watu wengi sasa hivi kwenye ndoa wanaumwa. Tunajua wagonjwa wa magonjwa mengine malaria, lakini hata ndoa inazalisha watu wanaoumwa. Kama mgonjwa wa malaria, malaria ikimpanda sana anapoteza hamu ya kula. Hata ndoa ikikuumiza hata huwezi kula. Kama mtu anaumwa malaria, ana malaria ikipanda kichwani anasema peke yake. Hata matatizo ya ndoa ya kishamili unaweza ukajikuta unasema peke yako barabarani. Ninyi wote ni wagonjwa, ila vyanzo vya ugonjwa vinaachana. Ugonjwa mwingine unashambulia mwili, mwingine unashambulia akili. Sasa wagonjwa wamefurika wodi tatu. Mwalimu Othman, naomba kidogo nizitaje hizi wodi. Wodi zipo tatu zimejaa wagonjwa. Nikiwa kama daktari napita wodini nazikuta wodi tatu. Wodi ya kwanza inaitwa wodi ya kufubaa. Wodi ya pili ni wodi ya ICU. Wodi ya tatu ni wodi ya mochwari. Hizi wodi zote zimetapika, wagonjwa wamejaa wanandoa.
Wodi ya kwanza hii ya kufubaa ni wale wanandoa waliohamasishana kwa nguvu ya ushawishi wa maneno, kwa nguvu ya ushawishi wa nini? Wa pesa. Binti alikuwa na mchumba mwingine lakini hakumuelewa, aliposhawishiwa akajazwa upepo naye akalipuka, akaweza kuwadelete wale wachumba wengine. Akajua sasa na kwenda kukabidhi hisia zangu sehemu sahihi. Kumbe alikuwa anajiandaa kwenda kupanda hisia zake kwenye ncha ya mkuki. Sasa umemchoma, hana hamu. Kwa hiyo wodi ya kwanza ni ile wodi sasa watu wamekuja kwa mbwembwe kwenye ndoa, lakini ndani ya muda mfupi, tulikuwa Singida. Nakumbuka kulikuwa na usiku wa stara ule. Wakati tulikwenda, mimi nilikuwa mtu wa mada, mgeni rasmi alikuwa Shalhadi wa Dar es Salaam. Basi baada ya kumaliza ule mkutano nikapata ushuhuda mtu mmoja kwamba ameoa ndoa, imefungishwa ndoa Singida milioni 120. Bibi harusi na bwana harusi wamepewa funguo ya gari na nyumba, yani kama zawadi mwalimu. Lakini ile ndoa haikuzidi mwezi mmoja, kila mtu hana hamu na mwenzie. Hawasikilizi lolote, washajeruhiana. Hawa waliunganisha miili lakini hawakuunganisha hisia. Mwalimu, tunapozungumza mapenzi ni vitu vitatu viumane: kuamshana hisia, kusisimuana na kuzilea hisia.
Twende hapo kwenye hizo tatu hizo.
Awe na uwezo wa kuamsha hisia za mwenzie, yani muamshe mwenzi wawe hewani, lakini huo unamsisimua, unamuupload, yani kila wakati una update. Yes, hata kwenye kompyuta kuna kitu mnaita kurefresh. Sasa ili program ziamke. Kwa hiyo inatakiwa kila mwanandoa, lakini uwe na uwezo wa kuzitunza hisia za mwenzio. The idea of sustainability, the idea of durability, dhana ya mapenzi endelevu yasiyo mapenzi ya zimamoto. Sasa odi ya kwanza, wanandoa wengi kwa kuwa wamekwenda bila kuzingatia hizi kanuni, kilichowakuta wameishia wodini. Wodi ya kwanza ni ya kufubaa. Ni wale wanandoa, hatua ya kwanza ni kuuliana hisia. Wanauliana vipi hisia? Unakuta mwanandoa aliyeshawishiwa kwa nguvu ya ndoa, yani kila kunavyokucha mahusiano ya mke na mume yanazidi kudorora. Wapo watu wameshafikia kuwa kama sumaku na mbao.
Nasi
Hata ukifunga na mipira hainasi, inadondoka.
ukifungua mpira na dondoka.
Ndio hao waliohamasishana, waliokuwa wanapigana simu wakati wa uchumba mpaka saa 6 za usiku. Basi bebi, kata kata wewe, kata kata wewe, kinachoongelewa cha maana hamna. Lakini sasa hivi huwezi kuamini, ndio hao sasa waelewani. Dalili ya kwanza, wodi ya kwanza, ndio wale wanandoa unakuta wanaamka asubuhi, kusalimiana sio lazima. Kanuni ya dini ili kupalilia mapenzi, ifshu salam. Watu wana tabia, Mtume anasema watoleane salam, ndio inapalilia mapenzi.
Salama.
Mke wako, salamu alaikum mke wangu, salamu wa alaikum salamu mume wangu. Hebu mwanandoa unayetufuatilia hapa muda huu tukiwa na wewe, hebu angalia nidhamu ya kusalimiana tangia muoane na ndoa inavyozidi kuendelea. Ile nidhamu mnayo? Unaweza ukatujibu kwenye moyo wako ukayaona hayo maongezi yetu yalivyokuwa ndani ya nyumba yako.
Na namba naziona hapo zinapita.
Na namba unaziona hizo. Kwa hiyo tumewasikieni na tunawafikia. Lakini dalili ya pili ni watu kuondoka majumbani bila kuagana. Yaani mke anaweza kaondoka, kumwaga mume si lazima, lakini mume naye kumwaga mke.
Sio lazima.
Leo kuna baadhi ya wanawake wajui hata waume zao walipokuwa, hata shughuli za waume zao hawazijui. Mmoja akamkaribisha mwenzake baada ya swala ya dhuhuri kwenda nyumbani kula, wanafika nyumbani wanakuta kufuli, akaanza kujitetea yule mume, lakini hakwenda mbali, huyu yuko jirani, hakwenda mbali, ishara kwamba hata kutoka kwa mkeo yeye taarifa hana. Haya ndio maisha. Lakini zipo dalili nyingi, dalili nyingi. Ukiona kwenye ndoa majibu mazuri wewe na mkeo, sasa hivi mmeshapoteza network ya kujibizana vizuri, hiyo ni ishara kwamba hisia zimeshaanza kuaga.
Labda Mwalimu Dimoso, siku moja wakati tuko msikitini nilimsikia Sheikh Othman katika moja ya hotuba zake akizungumza kwamba, akizungumzia hizi tabia za kwenye ndoa. Yaani akijitolea mfano yeye mwenyewe kwamba unaweza kwenda hata kwa mkewe na unamuulizia bwana mume vipi, kwamba mashallah jamani muombeeni dua. Hii ikoje?
Watu kama hawajafubazana hizi hali hazitokei, ila walio wengi maisha yao hawana.
Naam.
Ndio maana sasa sisi kama madaktari maana kuna madaktari wanatibia meno nini masikio, lakini kuna madaktari wanatakiwa wacheze na hisia. Ndio mtaji wa binadamu kuwa hewani kuyaendea mengine mahusiano ya ndoa. Lakini dalili ukiona ndani ya ndoa, yani hata tendo la ndoa lililowapeleka halipatikani, linapatikana kwa vita, na hata filimbi ikilia mwingine analeta timu uwanjani inakuwa kama bakuli ya maharage.
Yani anatulia, utoweze mwenyewe, ujisevie mwenyewe, bakuli ajisogezi, haitingishiki. Au hata kuanza kufungua mashtaka muda wa tendo la ndoa. Hizo ni dalili mbaya. Mwingine anapokea mpaka simu. Yaani mnakula chakula anapokea simu.
Da.
Kwenye kikoba tutaenda.
Anakuondoa kabisa mawazo.
Anakutoa kwenye gemu. Hata kama mwenyekiti alisimama kindaki ndaki aendeshe mechi, pale pale atanyoya na anatangaza kikao kimeahirishwa.
Labda mwalimu, wakati tunamalizia hii sehemu ya kwanza tukiwa tunazungumzia ndoa.
Atakuwa kengi huyo.
Labda Sheikh Othman ameona nini mpaka kuamua kuwakusanya nyinyi na kuanzisha sasa hizi darasa za ndoa kwa ajili ya kukarabati na kutengeza ndoa?
Sheikh Othman kwa kuwa ana muda sasa akitabahari katika hizi darasa na akifanya suluhu mbalimbali, ni kwamba ameiona jamii, amekisikia kilio cha jamii. Jamii inahitaji nini? Bahati nzuri darasa za ndoa, ukizunguka misikitini darasa nyingi zinazungumzia fiqh ya masala ya funga, swala, lakini ndoa kama ndoa, umma unalia, umma hujui ndoa, umma hujui, hauna elimu ya talaka na ida. Kuna watu leo wanaishi kwenye ndoa wameshaachana, talaka zimeisha, lakini wanaishi. Kwa hiyo hata namna ya kuachana watu wafahamu. Lakini kuna kilio cha mirathi. Jamii haina elimu. Kwa ndio maana nakwambia ndoa zipo wodini. Watu wakishatoka kufubazana wanakwenda ICU, ndoa sasa inakuwa na michepuko. Umeona wako njia panda, kila mtu anatafuta njia wamwagane. Lakini dalili odd namba 3 ya mortuary ndio wale watu waliofubazana wamemalizana hisia. Sasa unaweza ukakuta mme analala chumbani, mke chumba cha watoto, ama mke ametorokea kwao, hata talaka hajapewa. Hii ndoa ipo kikaratasi, lakini kimaisha haipo. Okay.
Ukimuuliza nakwambia nimejisikia tu leo kulala na wanangu.
Sasa kwa nini tumefika hapo? Yaani sura inavyoonekana sasa, wanandoa mnaweza mkatupata vizuri. Mambo matatu leo yamewabakiza watu hapo kwenye ndoa. Jambo la kwanza ni kwa sababu wamejenga. Walipooana walianza kulazana chini, walilishana michemsho. Sasa hivi mke kapanda mbegu, matunda ya mafanikio yametoka, nyumba tayari.
Mchemsho ni nini mali?
Michemsho. Sheikh hapa anauliza michemsho ni nini?
Yaani kula vyakula vya chukuchuku. Lugha za
Imezoeleka, tushaona sehemu kwamba labda ni samaki mkubwa hivi na
Okay. Yaani mboga zinaliwa bila viungo. Lakini mke alibeba maisha yako.
chukuchuku zile.
Alijua kwamba anapanda mbegu ya mafanikio ambayo mneemekaji wa kwanza atakuwa yeye huko mbele ya safari. Unaona eh? Sasa imefika mahala watu wamepanda, alafu unafika muda sasa mzuri atumie matunda, wanaanza kupatikanika wenye hadhi za kutumia. Huyu alikuwa shape ya kuzalisha, wenye haki ya kutumia ni wengine. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake wamebakia kwenye majumba ni kwa sababu wanajikuta usichana wao umeshaondoka, alikuja embe sindano, sasa hivi ameshakuwa bolibo. Kunyonyesha anamkunjia mtoto kwa mgongoni hivi, na ana watoto wawili watatu, ameshakuwa mtumba, ataenda wapi? Kwa hiyo kuna wanawake mmebadilishiwa mafaili. Dada yangu, huenda kubakia kwako kwenye ndoa ni kwa sababu kuna nyumba, umekuwa mlinzi wa nyumba, umebadilishiwa malengo ya kuja kwenye ndoa. Wengi mmekuwa security guard kwenye majumba. Lakini namna ya pili ni kwa sababu ya watoto. Kimuuliza mtu anakuambia nipo hapa kwa sababu nalelea wanangu, lakini but if you go inside there is no love. Ndani ya nyumba hakuna mapenzi, yalishaisha. Kwa hiyo ni kwa sababu ya watoto. Je, kama ndoa haina watoto itashikiliwa na nini? Na namna ya tatu ni shinikizo. Binti mwenye watoto wanne anawaambia wazee wake, mimi ndio imenichosha, narudi nyumbani. Wazee wanamwambia wewe ushakuwa na watoto wanne, urudi nyumbani, usione nyani wamezeeka wamekwepa mishale mingi. Kumbe wanashindwa kumwambia una watoto wanne watakuja kukomba mboga nyumbani hapa.
Mwalimu Dimoso, ni kushukuru, lakini ni kukati kidogo.
Kwa hiyo ndio anarudisha.
Sheikh Othman, wakati tunaanza umefungua hii ukasema kwamba wewe hutotaka kuongea sana leo, unachonga tu barabara kidogo, lakini vyuma unavyo. Kulia kwako kuna chuma na kushoto kwako kuna chuma. Nikija kwako umechonga kidogo barabara, lakini hawa naona wametengeza na mitaro kabisa, wamechimba misingi ama mitaro. Tuje kwako kwenye doa. Maana tumeondoa n, tumeziacha sasa zile herufi tatu. Kwa hiyo utaangalia tuzungumzie doa au tuzungumzie D ambayo ni dosari katika ndoa. Karibu Sheikh Othman, watazamaji wakiwa bado wanaendelea kufuatilia darasa hizi.
Nitoe kisa kimoja.
Tayib.
Hii ndoa hii
Naam.
masomo yake yapo ndani ya dini,
Tayib.
lakini pia inahitaji ufanisi kwa sababu dini imeturuhusu kutumia akili. Yaani ukisikia hata fatawa au fatwa, ulama walikuwa wakifanya kazi sana za akili. Kwa hiyo Muislamu afikirie sana, lakini aiambie akili yake, qifa inda haddika ayuha alaql, Simama ulipochorewa mpaka wako usije ukavuka. Sasa basi, ndoa ilivyo, masomo yake yapo ndani ya Qur'ani, yapo ndani ya hadithi za Mtume, na akili itumike sana, na mtu awe na upeo wa kuyaamua haya mambo. Si kila mmoja anaweza kusuluhisha, si kila mmoja anaweza kuzungumza, si kila mmoja anaweza kuilea ndoa na kuishawishi ndoa, kwa sababu ndoa mara nyingine haihitaji hata elimu ya jamia, yani university ya Kiislamu. Mara nyingine mtoto wa darasa la 4 akakushinda katika ndoa. Ina maana ndoa inahitajika timing na mafunzo kweli kweli. Na cha kusikitisha, unakuta saa hizi kama alivyosema Sheikh Abdurrahmani, unakuta saa nyingine mtu ni msomi anachelewa kwenda kwake, so ndoa imemshinda. Sasa hapa kwenye dosari hapa tunajisahau mara nyingine, kwa sababu hili somo hili tunaliona kama la aibu aibu, si la kuongelea ongelea, hatimaye umma unatokomea. Nikupe kisa kimoja. Nchi ya Burundi mimi nilienda kufanya dawa, lakini kuna kabila za Watusi na Wahutu wanagombana sana. Nimekutana na kesi hizo nyingi, lakini kuna mfano uliletwa hai wa kweli. Kulivyotokea vita kule, Mtusi mmoja akakimbia na watoto wake akaja mpaka Tanzania. Hakuwa Muislamu. Alivyokuja hapa akatafuta kidogo maisha, Mwenyezi Mungu akamfungulia dada wa Kitusi. Watusi mimi nimewafahamu, mashallah, wanashibiana, utafikiri wanawake wa Kisomali, wazuri wazuri sana. Sasa alivyopata maisha hapa TZ, huku nyumbani akauliza kuhusu mumewe, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nchi jirani na Burundi, Rwanda, Kongo haonekani. Kwa hiyo wao wakaridhika kwamba huyu bwana vile vita vimemchukua. Wakafanya misa kwa sababu ni Wakristo, familia, ana watoto wake wawili watatu. Akatokea shekhe, mimi na wewe tena imamu mfano wake, akamwambia yule binti, mimi naona nikuoe, alafu nikusilimishe, alafu nikuoe. Mapenzi hayachagui wala hayajaribiwi. Nikikuoa itakuwa kheri. Basi mwanamke akakubali, akamuelewa yule shekhe. Kweli alifanya juhudi, na hivi ndio inapotakiwa. Akamfanya yule mama akawa hafidha, japo hakumaliza. Mawaki ya kweli, makta hii ipo. Watoto huyo kampeleka mutawasita, huyo yani wakawa na maendeleo ya Kiqur'ani. Yule binti alikuwa mini sketi, sasa hivi atakucha uioni.
Kabadilika.
Baada ya miaka kadhaa, shekhe naye kapata naye watoto wawili. Yule bwana kumbe hajafa, mwenye mke wake. Akasikia mme wako yupo, mke wako yuko Tanzania, afu kaolewa na imamu. Akaja yule bwana, sifa yake anakula miraa mirungi, ni mlevi, atembea na suruali, kwao si haramu, nawe kikaptula, sigareti. Shekhe yuko wapi? Ambia shekhe kaenda Ijumaa kutoa hutuba, sema namfuata huko huko. Shekhe alipotoka mimbarini, ambia shekhe, salamu alaykum. Ambia wa alaykum salam. Shekhe, mimi nimekuja, huyo mke ulooa ni mke wangu, mimi si nangu. Kwa hiyo unasemaje? Sisemi chochote, unajua mapenzi, tumetoka mbali. Kwa mke wangu nimekufa, nimeoza. Kwa mimi nataka wanangu na mke wangu, watoto wako chukua. Shekhe akasema haiwezekani. Ambia lazima itawezekana, nitakuonesha, tutaoneshana. Shekhe akasema lakini nimefunga naye ndoa. Ambia hata mimi nimefunga ndoa. Tena sisi Wakristo hatuamini kitu talaka, si kufa kuzikana. Akatoa karatasi yake namna hii, akaambia hii ndoa tumefunga kanisani. Shekhe naye akatafuta kicheti chake cha BAKWATA. Ambia na mimi nimefunga msikitini.
Mfumo wa Kiislamu.
Sasa tuyamalize hivi. Ambia haya mabichi hatumalizi, twende mahakamani. Shekhe asema inna lillahi, anawadai waumini fatha. Tilieni fatha na ikhlasi mbili na kul wallahu tatu, sijui ikhlasi nzipi, kul wallahu kupagawa tena. Wakaenda. Kufika kule hakimu akasema hii kesi nzito, hata mimi kuiamua siwezi, lakini atakayeamua mwenyewe ni huyu mwanamke. Ushafunga ndoa kote, kama unamtaka shekhe, we bwana Mkristo uende zako, tunaichana ndoa yako. Asema nakubali. Ama akimtaka padiri wake, shekhe, huna kitu, tukubaliane. Haya, tukubaliane, nitafanyaje sasa? Mambo magumu.
Aitwe.
Usiku wa jana wote wako pale, mke na yule shekhe wamefanya kunuti usiku mzima. Mke wangu unaonaje? Mke asema huu ni mtihani mkubwa. Na ile hiwaru wakikaa mke na mume kubadilishana maneno, mwanamke anasema namshukuru Allah ambaye amenijalia kunipa wewe, umeniokoa katika moto. Ningekufa maisha yale ya kuvaa vimini na mume wa mwanzo, mimi ingekuwa inna lillahi. Alhamdulillah, sasa hivi najua thamani ya sunna. Sasa limetokea hili, naambia mume wangu ni mtihani, lakini twende huko mahakamani. Mwanamke ambiwa amua sasa. Wewe ndugu mtangazaji, sawa, wewe unaona huyu mke atamchagua nani?
Mtihani kidogo.
Kwa wewe unaonaje?
Anamchagua shekhe, imamu.
Kwa nini amchague imamu labda?
Ndio ambaye amemtoa katika hali moja kumweka katika hali inayotakiwa stara.
Aha. Hapo ndo nilipokuwa napataka hapo. Dini ina sehemu yake na mapenzi yana sehemu yake, na mapenzi ni ishara ya Allah kuwepo, na mapenzi hata Allah anayataka. Allah analalamika, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum kahubbillah. Kama hapo hapatoshi, Allah anasema man yartadida an dinihi, atakayetoka katika dini Mwenyezi Mungu ataleta watu wengine, sio yusalluna watasaddaquna, sio kutoa sadaka, yuhibbuna. Ishu yao kubwa wampende Allah na Allah naye awapende, kwamba mapenzi ni jambo kubwa sana. Sasa huyu bwana na Ukristo wake alipanda mapenzi, alichuma nyoyo ya yule mwanamke. Mama, unamtaka nani? Jibu liko wazi, hawezi kumwacha shekhe na tasbihi zake, akaenda kwa mvuta bange. Lakini maajabu ya dunia, yule mwanamama akasema, mimi namtaka mume wangu mlevi, huyu shekhe chukue nyie, mimi simtaki, nataka mtalaka wangu wa zamani. Watu umerogwa? Ambia hata sijarogwa. Kwa nini? Sema huyu mlevi anajua kulea, lakini shekhe hajui kulea. Yeye akirudi ushaswali, ushafunga, jistiri. Lakini nikikaa na huyu mlevi, yani najihisi mimi malkia kabisa. Umeelewa shekhe?
Elewa.
Umeelewa sawa? Ndio shekhe akasema watu wapendane kwa ajili ya Allah. Kumbe kuna kupendana kwa ajili ya Allah. Na shekhe akasema siku ya kiyama Allah atatafuta watu waliopendana kwa ajili mapenzi. Sisi tunaotesha dini peke yake, lakini hatuweki mapenzi. Hili ni jambo kubwa. Ndio maana masahaba walikuwa wakiyatafuta mapenzi. Sahaba anatafuta mapenzi kwa Mtume. Alimuuliza, man ahabba nasu ilaika, unampenda nani? Hebu sema. Akajua ataambiwa wewe, asema ana uhibbu Aisha, mimi mapenzi ya mwanzo mke wangu. Ambia simaanishi katika wanawake, asema basi Abuha mkwe wangu, babake Aisha. Mapenzi. Ndio maana mtu ukimpenda, Mtume ambia Aisha, wewe ukikasirika mimi najua na ukifurahi mimi najua. Kwa sababu Mtume alikuwa mume, hakuwa mume tu, alikuwa mume rafiki, na Aisha alikuwa mke rafiki. Mkeo akiwa mke rafiki na mume akiwa mume rafiki, mapenzi yatapatikana baina yake. Hakuna nguvu nyingine. Na ndo Allah akasema, aya Bibi Sheghele anaisoma sana mwisho, wajaala bainakum mawaddatan. Hii mawadda ni tofauti na yale mapenzi mimi na wewe tunavyopendana, mapenzi maalum ambayo ni ishara ya Allah, na hicho ndio kilichokosekana. Sasa mapenzi yanapandwa, wapandaji wako hapa.
Mtazamaji wa Sheikh Othman Maiko TV, lakini pia ambao unaendelea kumfuatilia Sheikh Othman kupitia mitandao mbalimbali hii ya kijamii, akiwa amewaweka vigogo hapa, anachunga njia tu kidogo, alafu anawaacha vigogo wenyewe waendelee. Labda Sheikh Abdurrahman, nije kwako, nadhani umekisikia alichokuwa amekiongea Sheikh Othman hapa, lakini pia Mwalimu Dimoso naye akiwa ameongea kazia sasa na wewe pale kwenye haya mapenzi, kabla hatujaingia kwenye hii session ya doa ama dosari,
Nikazie vipi shekhe wangu? Mambo yashamalizwa haya.
huna la kuongea? Mtazamaji anataka kujua labda sasa upande wako kipi ambacho wewe utakizungumza kwa ajili yetu sisi, lakini pia kwa ajili ya yeye ambaye anatatizika, yupo kwenye kutengezewa mapenzi yake haya katika ndoa.
Sheikh Dimoso kashaongea kule.
Naam.
Mapenzi kuna yanafubaa, si kuna nini. Haya yote haya yatakiwa tiba.
Sawa.
Tiba ni kuja kupata elimu tu. Penzi ikiwa limefubaa tufanyeje ili tuliamshe? Kwa sababu mapenzi kama vile al-iman yazidu wa yanqus, imani inazidi na inapungua. Ili imani izidi ufanye nini? Na imani inapunguzwa na kitu gani? Na mapenzi vile vile yanakuwa kuna vitu vinaitwa virutubisho vya ndoa. Wakija kwenye hiyo elimu sasa watavikuta vyote hivyo. Kwa hiyo mapenzi hasa kukazia kwake, kuna vitu vinaitwa ni virutubisho vya ndoa, ili ipate kurutubika ndoa istawi vizuri. Waarabu wanasema kuna wasailu tamiyatil hubbi baina zawjaini, kuna vyombo, kuna vitu vya kustawisha upendo kati ya mume na mke. Huwezi kuyazungumza yote haya hapa.
Ni Sheikh Brahman, ni wakati namalizia na wewe kabla sijahamia kwa Mwalimu Dimoso, nilizungumzia swala la talaka kwamba je, hii ni dosari? Ukaniambia kuna vitu viwili. Sasa nimerudi kwako na nimerudi rasmi.
Naam,
Hivi vitu viwili mtazamaji anataka avijue sasa.
kwanza ni dosari.
Naam.
Allah mwenyewe ndio maana akawa Mtume anasema abghadhul halal inda Allah at-talaq. Hii inaonyesha ni dosari. Allah hataki watu waachane. Lakini vile vile Allah yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, anawatakia mambo mazuri au mepesi, hawataki mambo mazito. Akaweka talaka, maana inafikia wakati mmoja aweza kuwa anamuudhi mwenzake, ana tabia mbaya nini, au watu wakawa hawaelewani, mapenzi yameenda yameisha. Ili watu wasiumizane, wasiuane, na Uislamu umekuja kulinda maslahi ya mwanadamu, afya yake na nini, achaneni. Lakini ameweka vitu Mwenyezi Mungu kwanza, ikitokea hivi fanyeni hivi kwanza, ikitokea hivi fanyeni hivi kwanza, talaka ndio ya mwisho, hakuna budi tena, na yote ni kwa maslahi. Alafu kuna aya Mwenyezi Mungu anasema wewe ukishamwacha mwenzio basi Allah atakwenda kukupa yani kheri zaidi huko, na huyu naye atakupata kheri zaidi huko. Kwa hiyo ni dosari kwa sababu Mwenyezi Mungu haipendi, alafu kijamii pia ni dosari, lakini pia ikiwa hakuna budi basi talaka inakuwa si dosari, inakuwa ni dawa. Hakuna dawa zaidi ya talaka kwenye ndoa, maana matatizo yaishi, basi dawa ni talaka. Kila mmoja aende kule, atakwenda kuoa au atakwenda kuolewa. Naam.
Mtazamaji ambao unaendelea kufuatilia haya, hizi ni darasa maalum ambazo Sheikh Othman Maiko kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia subscribe Othman Maiko TV utaweza kuyapata haya na mawaidha kadha wa kadha kupitia hapa Othman Maiko Online TV. Ni darasa zuri ambalo limeanzishwa maalum kwa ajili yangu mimi, wewe na mwingine kuweza kuyafahamu haya. Mwalimu Dimoso, nije kwako.
Naam.
Nimekupokonya kidogo muda na sasa Baba Kiruasha hapa amemaliza. Labda upande wako sasa, ulizungumzia yale mambo matatu ambayo yanaweza kumbakisha mtu kwenye ndoa. Labda una lipi la kuongezea Mwalimu Dimoso hapa ili mtazamaji aendelee kunufaika nayo kabla hatujafikia sehemu ya mwisho ya katika hii mada ambayo tumeanzisha rasmi uzinduzi wa kituo na kuzungumzia haya mambo ya ndoa na mahusiano.
Nashukuru sana kwa faida ya wadau wetu kwamba maisha ya ndoa ni safari. Safari mbili, mwanadamu huwezi ukaachwa usafiri peke yako, lazima utasindikizwa kwa hali na mali. Moja inawakilishwa na huzuni kubwa kwa mwanadamu ambacho ni kifo. Watu watatoka huko, watashindwa kukuhudumia ukiwa mgonjwa, lakini ukifa watu watakuja, hata magari watayatuma kuja kukuzika. Lakini safari ya pili ni ndoa. Hii huwezi ukaachwa ni peke yako. Sasa itashangaza ikiwa watu wameacha shughuli zao na kuja kukusindikiza, hicho kifo chako hujakiandaa. Utashangaza hiyo ndoa watu wameacha shughuli zao na kuja kusindikiza, afu hiyo ndoa yenyewe huijui. Sasa asilimia kubwa ya watu wanaokwenda kwenye ndoa wameanza safari alafu hawajui wanakoenda. Wengi safari imekuwa nzito ama kuishia njiani. Kwa hiyo umma unatakiwa sasa ubadilishe. We have to change the setup of our mind. Tubadilishe mwelekeo kwamba tuione ndoa ni ibada inayotakiwa kusomwa. Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Kila jambo la ibada limetanguliwa na elimu. Kinachotuumiza umma wa Kiislamu ni kwamba tumetanguliza kuoana alafu elimu tumeiacha nyuma. Tukishaingia kwenye ndoa, kwa kuwa hatuna zile tahadhari za kielimu, haya mahusiano lazima yafubae, lazima yaingie ICU, lazima yaishie mochwari.
Sasa solution, umma unahitaji nguvu ya imani, nguvu ya kimaadili. Ufumbuzi, umma unahitaji elimu ya ndoa. Somo la kwanza, watu kwanza wajue malengo ya ndoa. Masomo yatatolewa syllabus. Yani hatua hatua. Kila ibada ina lengo, swala ina lengo, ndoa nayo ina lengo. Hebu tuungane sasa. Kama tulikosea safari turudi tena upya. Tunahitaji sampuli mbili za semina. Solution ama ufumbuzi wa umma urudi kwenye hisia. Kwanza, vijana ambao wanakwenda kwenye ndoa, haki yao waanze kuisoma ndoa kabla ya kuiendea ndoa, ili wajue nini kinachowapeleka kwenye ndoa. Lakini tuna kundi la pili, lakini vigezo na masharti havikuzingatiwa. Tunahitaji tupate tena semina karabati. Kwa hiyo kwa timu mnayoiona mbele yenu hapa imejipanga kwa kushirikiana nanyi kwa mapenzi. Hebu tuungane katika hii operation ya kufufua ndoa zilizokufa. Naam, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari. Salamu alaikum.
Ndoa bila elimu.
Ni sawa na chai bila sukari.
Kabla hujampa Sheikh Othman, tuingie katika sehemu ya mwisho. Tunaona mara nyingi tunapofungishwa ndoa ama tunapofungisha ndoa kwamba kijana ama muumini akiwa anafungishwa ndoa pale kwamba mnaoana kwa wema, labda muachane kwa wema inapobidi, kama Baba Kilwasha alipokuwa amelizungumzia hili. Unadhani nini kinakosewa pale kwa yule muoaji?
Kinachokosewa ni muumano wa mambo mengi. Kinachokosewa pale, kwanza huyu anakwenda kwenye ndoa hajui malengo ya ndoa, na hajui hata maisha yenyewe ya ndoa, na hajui namna ya kuyaondoka hayo maisha ya ndoa. Huwa tunamshauri bibi harusi anapoolewa, ikiwa anaingia kwenye ndoa kwa vazi la harusi, basi asitoke isipokuwa atoke kwa vazi la sanda. Unaona eh? Namna vile vile watu walivyokusanyika siku ya ndoa, watu hawajamkusanyikia mkusanyiko wa pili siku ya kuondoka ndani akiwa marehemu. Sasa tunashindwa kufikia hapa. Kinachokosekana ni kwamba umma unakosa, umma unateswa na utapiamlo na kwa shakoo ya maarifa katika ndoa. Sasa inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hatobadilisha maisha yetu tunayoishi, ndugu wadau, haya maisha ya kupoteza network, haya maisha ya kuchokana, na tunaombeana dua, kila mmoja anaomba dua bwana mwenzake afe, mambo yaishe, alafu kufa afi. Turudi kwenye mstari, turudi zizini.
Labda na nimalizie tena kwa sababu bado unaendelea kunivutia, hata ukiangalia hapo kwenye mitandao comment kidogo zinaanza kudondoka kwamba mtazamaji labda sasa anataka kujua hiki ambacho kimeanzishwa na Sheikh Othman Maiko, kukarabati ndoa zilizokufa na hizi ambazo ziko hai kuzifanya zidumu zaidi. Haya mambo yatakuwa na mwendelezo ama kwamba labda baada ya hili tena wao wategemee labda kumtafuta tu tena baadaye Sheikh Othman kwa njia ya mtandao?
Mwalimu Othman hakukurupuka, ni wazo ambalo limejengeka kwenye hisia zake kwa muda mrefu. Kwa hiyo taufiki ya Allah inazidi kumvuta aweze kuyaendea sasa yale malengo. Kwa hiyo kwa hii program mpaka anatukutanisha mimi na mwalimu wangu hapo Baba Kiluwasha. Huyu amedhamiria, amesikia kilio cha jamii na anakifikia. Wadau ni kumuunga mkono.
Sheikh Othman, tukija kwako sehemu hii ya mwisho sasa, tumebakisha herufi mbili, O na A.
Naam.
Hizi si vibaya ukizitafuna zote kwa pamoja sasa, na kama kuna lolote basi tuingie tena katika muda mwingine wa ibada, kwa sababu unaona ibada nayo ishakuwa imekaribia. Karibu.
Tayeb, kwa kifupi, ni kutafuta kuoa tena au ni kutafuta kuolewa, kwa sababu hakuna raha. Kwa hiyo mtu anaona solution hapa tulipofika, basi maisha ya kupigana, maudhi na umaskini haviendani. Ni kweli ataenda kuoa au kuolewa, lakini pengine akaingia pabaya zaidi kuliko pa mwanzo. Sasa kumbe wanawake wote wote ni baba mmoja na ni mama mmoja na wanaume hivyo hivyo. Herufi ya mwisho ya A ni kusema maana nkuchoka, kwamba anachoka.
Mshangao.
Mwisho mtu anasema mi kuolewa basi, hasa apate kishughuli chake. Kuna wanawake humtaji kuolewa na anasali na anafanya yote.
Ameshajeruhiwa.
Muda wetu umetaradadi, lakini nitoe onyo moja. Allah asema wala takfu ma laysa laka bihi ilm, wala takfu yani wala tatabaa, usifuatilie, usizungumze, usiseme kitu ambacho huna ujuzi nacho.
Usitende. Naam.
Haya masala ya ndoa yanabeba maisha ya watu.
Haya ndio yanasababisha wazaliwe maraisi, wazaliwe watu wenye akili na mustakbali wa maisha. Sehemu ya ndoa, ulamaa wanasema, ulamaa usuli, ukienda hata kuoa au kuolewa, tizama ghusnan wa mambatihi, yale matawi ya miti na mzizi wake, kwa sababu sehemu ya kuoa wallahi ndio sehemu ya kujiharibia jumla jamala maisha yako ya dunia na akhera, au ndio sehemu ya kujitengezea. Ndoa ina mchango mkubwa sana, hata mafanikio ya mwanaume yanategemea mwanamke alompata. Hivyo tu. Sasa haya masala ya ndoa, kila alokuwa mzungumzaji anaona anaweza kuyazungumzia haya masala, lakini kuna baadhi ya nasiha zikienda mbele mbele nyuma, baada ya kumnasihi huyo mtu ndo anaharibiwa. Iko hadithi ya Mtume inasema, farfar bidhati dini tarbati yadaka, tafuta sana mwanamke mwenye dini, mikono yako itahifadhika. Lakini kuna aya inasema fankihu ma taba lakum, hapo dini bado haijatajwa hapo. Oweni walokupendezesheni, yani wanawake wazuri. Hadithi inasema hivi, aya mbona inakuwa complicated? Vitu haviwagi complicated, lazima wanazuoni wamepita hapa. Kama leo tumetoka na Sheikh Abdurrahman kuswali Ijumaa, Allah asema idha nudiya lisalati min yaumil juma fas'au, tufanye haraka tukimbie. Huku hadithi inasema sala zinaendewa bisakina wal waqara, upole na utulivu. Huku aya inatuambia tukimbie. Ulama walipita pale, asema ile saa ni vile vile, lakini haraka katika nyoyo zenu, sio katika matendo yenu. Sasa hapa napo kuna mtu anasema kwa sababu ameiona ile nasi ya hadithi, anamuhusia mwenye kwenda kuolewa, ndugu yangu, usitizame uzuri wa mwanamke, usitizame tabia zake, wewe tizama dini yake. Huyu mara nyingi anaendelea kuwa mzinzi kwa sababu amemuhusia mausio yasiokuwa sahihi. Huku tulivyoambiwa farfar bidhati dini, chagua mwanamke mwenye dini. Dini ya mwanamke wanasema, Mtume asema yakum bikhadrai diman, jiepusheni kuchuma mboga nzuri lakini zimeotea jalalani. Ni zipi hizo? Asema alhasunat mimambati su, wanawake wazuri. Mwanamke anaweza akawalia takia hafifa, mcha Mungu, ile dini ile ya kujitambua yeye haitoshi, unatakiwa uangalie mzizi wake, kwa sababu unaweza ukampata mwanamke ni mzuri kabisa, mcha Mungu, lakini haina shaka kama kaka zake ni walevi, watoto hawa utakaowapata wakachukua tabia za ajomba, haina shaka. Kwa hiyo wakasema ile hata kutafuta mtoto mwema sio pale mpo kitandani, zile siku za murawida za kutongozana, hapa ndo utatafuta mtoto teja. Unamwona Bi Mariam alipokuja na tumbo, walimwambia makana abuki mraa sauin wa makanat ummuki baghiya. Walitizama asili hii umetoa wapi? Wazee wako hakuwa na tabia hizi za uasherati usherati, waliangalia kule. Hapa ndo tunapoangalia dini ya mwanamke. Wanasema ni nafuu, pengine hakutulia, lakini ana sifa ya uzuri, lakini familia yake imeshika dini, utasalimika. Lakini uzuri ni jambo la mwanzo litangulize, kwa sababu hata ukiangalia ile hadithi, jambo la uzuri Mtume kaliweka, na kuoa wanawake wazuri, hii ni sunna ya Mtume. Mama Safia binti Huyai alipokuwa mateka, Mama Aisha radhiallahu anha aliwaambia masahaba, mficheni huyu, hakutizama dini yake. Kwa nini? Ambia Mtume akimuona huyu wallahi amwachi. So ngoma kama hizi zinamtua Mtume, ndio ujue mke na mume kuna mambo yanazungumza. Wallahi Mtume alipomuona asema huyu wangu huyu, na mpaka leo ni mama yetu radhiallahu ta'ala anha ummul mu'minina. Mke mmoja tu wa Mtume mbaya nani niambie? Huyo Khadija binti dhatu sharfin wa dhatu malin, alikuwa mrembo. Mama Aisha mpaka Mtume ambaye Humaira cheupe dawa, na mama Aisha alikuwa ni mzuri haswa, alikuwa ni mzuri. Huyu Ummu Salama aliolewa na Abu Salama, alitakwa na Sayyidina Abubakar akakataa, akatakwa na Sayyidina Umar akakataa, baadaye Mtume akataka yeye, kwa sababu analipa ni mzuri. Na maana hivi wanawake wana maumbile mbalimbali. Sasa nasaha hizi mtu si tunamnasihi, tunamwambia we nenda kaoe, lakini kama we choice yako unataka mwanamke mrefu, mimi naye jamaa yangu shekhe, utashangaa, ni katika wanafunzi wangu, ye choice yake, hata Sheikh Abdurrahmani atashangaa.
Naam.
Wallahi Allah kamjalia yeye ataka wanawake wazee, yani wale walokunjana ngozi walompita umri, umeona?
Ndio iko hivyo.
Kaambia na ile ngozi kwa pia hiyo ndio inaniua kabisa mimi bibi binti.
Tena nataka ile mashallah, ukikumbatia kama unakumbatia pipa mashallah kwa uzuri.
Mikono haikutani.
Hata bastola usinunue nyumbani, maana akija mwizi akimkalia kushilia mbali mambo ya asema huo ndo mzigo wangu huo. Umeelewa sawa sawa? Sasa huyu ukimwambia zingatia dini akaenda kuoa mwanamke mbamba, basi kila akimuona mnene kama yuko ofisini anafanya kazi naye atafanya juhudi mpaka atazini naye. Ndio maana watu maofisini wanaziniana, kwa sababu mke aliyokuwa naye hakufika viwango, macho hatohifadhi. Sasa kupitia hili sasa, hili jambo ni vitu lazima tuelezane, na ni vitu ambavyo si kila mtu nasaha yake itasibu. Wapo watu wanasema zaidi ya sisi, lakini na sisi tumeona hili jambo tunalipatia na tunaelekeza na watu wanafanikiwa. Tukaona tuandae mambo kwa haraka haraka matatu. Jambo la mwanzo hapa ni counseling. Kwa sababu kesi ndogo ndogo zinaruhusiwa, kwa sababu ndo Uislamu kusikilizwa. Zikishindikana zinaenda huko makao makuu, zinaruhusiwa. Kwa hiyo mizozo ya kifamilia, wacha ndoa, inshallah sisi ni madaktari wa jambo hilo, miongoni mwao mimi na ndugu zangu mashehe hawa. Wale watu hawasalimiani, wamenuniana, na leo ndo watu tunaishi hivyo, zile matatizo zao waje inshallah. Mimi hapa hamjui na ninahifadhi tu, lakini kuna kijana mmoja alipita hapa, alhamdulillah, juzi nilimfanyia kidogo counseling, alileteana tabu na babake mpaka kutiana mkononi, waliondoka na furaha. Hapa kwenye kikao chetu nilitumia nusu saa tu, ile kesi ikawa imeisha. Kwa hiyo ulimi huo nao, shekhe anao na mimi nao. Kwa hiyo wale watu wote wenye matatizo hayo waje wapate hizi naswaha. Kwa hiyo tunasema almusamaha karim, kila nchi zipo, na hapa unaendelea kwa nidhamu na kwa taratibu na kwa jambo la sheria, kwa sababu Allah kila akisema katika aya kubwa anasema waaslihu dhata bainikum. Kwa jambo la sulhu lipo, kwa sababu watu wasifiane vibaya. Kuna watu haongei na wazazi wao na wameahidiana kuuana. Hizi suluhu tunazifanya mbali ya mawaidha. Jambo la pili, suluhu mbaya zaidi za ndoa. Lakini mbali ya ndoa tumeweka sasa hivi sasa elimu, shule, kituo, center kwa ajili ya elimu ya ndoa. Jambo hili ambalo halikuwepo rasmi kipindi cha nyuma, lakini hivi sasa vichwa vitatu hivi vinashirikiana kuitatua ndoa yako au wewe kukuingiza ndani ya ndoa iliyokuwa sahihi, kwa sababu hujui. Alitoa mfano mzuri sana Sheikh Abdulrahman tulipokuwa msikitini, wanawake wanafundwa, sisi wanaume tunafundwa wapi? Kwa hiyo wanawake kwa wanaume, inshallah haya mambo yanapatikana. Na bila shaka sehemu hizi wachumba pia watakuwa wanapatikana kwa wingi, kwa sababu mtu atasema sasa, shekhe, hakuna mtu aliopikika. Mimi binafsi ninao, hata wafike na watu mashahidi wamekuja, mmewakutanisha, walioelewana wameoana, mara sawa sawa. Ehe, la mwisho kabisa, mihadhara yetu tutakuwa tunatoa mara kwa mara, pamoja pamoja au wawili wawili, na tunatoa nasaha za ndoa. Kwa hiyo sasa zitaruka online, lakini pia na flasha zitapatikana kwa wale ndugu zetu ambao wako mbali,
Watapelekewa.
watapelekewa na mada zetu. Msishangae, inawezekana Sheikh Abdulrahman leo nikamwambia wewe washambulie wanawake kisawasawa, afu mimi nitawatetea, ili mradi kuiweka ile mada katika uhalisia wake. Siku nyingine nitaambia shekhe, wewe anza kuzungumzia uchumba, mimi nitaongelea ndoa, shekhe utaongelea talaka au watoto. Hii ilaka hii itazungumzwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi wenyewe, mimi mwenyewe nahisi nina mavolume ya mihadhara na shekhe naye na shekhe naye. Kwa hiyo tutatoa vitu watu wakae mkao wa kula. Sasa mtu sasa hajui kusoma picha, haioni, kuharibikiwa na ndoa nkutaka mwenyewe. Kwa hiyo wazee waliokuwa na miaka 90 waje, tafanya suluhu, kwa sababu mkubwa wa watu yuqasaru almar'u baina sagharaini hadha al-lisan wal qalb. Uislamu unakuita umri kwa ulimi wenye maneno ya hekima, kwa sababu sio kila mtu anaweza kusuluhisha, na moyo ambao una tafhim mafahima mengi ya kidini. Kwa hiyo hapa hizi suluhu zitaendelea, lakini mbali ya hivyo na vitabu. Kuna mtu mwingine hana umeme, hana flasha, pia na vitabu vitatoka ambavyo vitabu hivi vina msharaka mkubwa. Hata leo bibi Sheghele tulienda kusali pahala, nikamwambia kwa nini bwana hukuwajibia hukuwabebea watu vitabu? Sema nilisahau. Kwa hiyo pia vitabu ambavyo vitaelezea mambo ya saikolojia na biolojia, watu lazima wajuane hivyo. Biolojia inasemaje? Kuna watu ambao hawako sahihi ndani ya ndoa. Kuna mtu alimuoa mwanamke, watu hawajuani, kaozeshwa tu kwenda kumuingilia mwanamke, kafa, kafariki hivi hivi. Nini? Afya yake ashaandikiwa hospitalini, huyu hana afya ya kufanya hayo, lakini kwa sababu watu hawajui, ameingia bila ya elimu, kaua.
Bila kukusudia. Kuna madhara mengi. Kuna mtu mimi kwa macho yangu ameoa mwanamke kwa sababu hawajui, baadaye anamkashifu mkewe, anamkuta anaziwa moja. Hii ni hatari, na hakujua chochote, hakujua chochote. Kwa hiyo sasa vitabu vitapatikana, flasha zitapatikana, mawaidha yatapatikana, nasaha zitapatikana, lakini pia hata nchi mbalimbali, nchi mbalimbali. Hivi sasa nafungua mlango, japokuwa ndio hivyo, kuna machanjo mengi mengi. Nimeitwa sana USA, UK, nimeitwa na Oman. Hivi sasa nasema wale wahitaji hata kwa haya waniite. Lakini jambo zuri hapa limefika jambo sehemu yake. Haya mambo ya ndoa yanaweza kaya yanayumba. Ulama anasema mashetani wana koo nyingi, lakini hakuna shetani mbaya kama wa ashqi wa mahaba. Yani mtu anafanya mambo kana kwamba ni akili yake. Mashehe wanasuluhisha suluhu na dunda, lakini huyu kumbe anasumbuliwa na mdudu. Huduma hiyo kama ni mdudu, ni jini anamsumbua mke wako mpaka amuelewane, hapa pia likifika limekwisha. Utake nini tena baada ya hapo? Kwa hiyo darsa ipo na namba tutakuonesheni ambazo anytime. Lakini hivi sasa nchi kama Mombasa, kama Rwanda, hizi za jirani ambazo tumeitwa, time yoyote tutatembelea. Burundi tumepewa mpaka ghorofa, tunatakiwa si tufike tu. Umeona, nilizuia kwa sababu ya COVID, sasa hivi kidogo imetulia. Kwa hiyo wale watu wa USA waniite sasa hivi, inshallah tutakwenda, tutatawakal kwa sababu ya nasaha. Lakini niongezee, inshallah itakapotokea dharura hii kwa lugha ya Kihurdu, inshallah tutajitahidi, tutazungumza. Poshto hatuwezi, Panjabi hatuwezi, lakini Kihurdu ambacho kinaongelewa na watu wengi, inshallah tutajitahidi. Lakini upande wa pili kwa lugha ya Kiingereza pia mtu atajibiwa matlaba yake. Lakini lugha ya tatu kwa French pia, japo si wazoefu sana, tutazungumza na wao. Lugha ya nne, lugha yetu ya Kiarabu, mashekhe pia wapo hapa, itazungumzwa ikibidi, itazungumzwa. Anakuja tu pale Rozana, anapiga namba ambazo tunamwekea mbele yetu, atakayepokea yeye aseme tu mimi nipo kituoni, naomba kupokelewa. Mgeni wa nje anaweza akatumia WhatsApp call. Umeona, katika hizi video hakuna wasiwasi wa aina yoyote. Endeleeni kufuatilia vipindi hivi, endelea kusubscribe channel zetu ambazo unaziona mbele hapa, ili upate kuwa mwanafamilia. Kama kuna machache niliyoyaacha tutakamilisha siku nyingine. So tumechukua wakati mrefu sana. Ni washukuru mashekhe wangu Sheikh Abdurrahmani kwa kufika hapa na kuungana, tunahitaji fikra zake, na Shekhe Mwalimu Dimoso. Mwalimu Dimoso alitoka safari, leo amekuja rasmi kwa ajili yenu. Tumeanzia kwenye Ijumaa na hapa tunasema tumeanza kujitutumua. Kikubwa zaidi dua zenu, tunahitaji dua zenu, na haya yote tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Othman Maiko Online TV. Niseme tu kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, lakini kwetu sisi tunasema kila lenye mwisho basi lina mwendelezo. Endelea kumfuatilia Sheikh Othman Maiko katika online mbali mbali uweze kuyapata haya na mengine. Lakini pia kwa wewe ambaye unatatizika, basi utawasiliana na Sheikh Othman Maiko kwa kutumia namba za simu hizi ambazo nimezishika hapa, 0692 420355. Hii ni Airtel. Lakini pia ipo Airtel nyingine 0692 420091. Nayo hii ni Airtel. Lakini pia bado huduma zinapatikana kwa mitandao hii ya simu za mkononi 0766 227632. Huu ni mtandao wa Vodacom Tanzania. Nikwambie tu endelea kumfuatilia Sheikh Othman Maiko haya na mengine. Nikwambie tu wabillahi tawfiki.